Tana mzee wa Samba Prince DullySykes Brother Man Handsome au vipi? Januari 4 to bless na ngoma yake mpya ambayo ilikuwa inafahamika kama Samba, lakini kuna kaukimya fulani hivi, sio vibaya kwa sababu sio kila muda na nyinyi mnataka kazi tuna na views wake wanasoma 99,000 pale YouTube, tofauti na video zake nyingi kama Bombardier, Coconut, Kadamsh na zingine kibao. Dully, namba ya Samba pale YouTube inakupa picha gani ukilinganisha na project ambazo zimetoka before hiyo?
Unajua kwenye kazi Samba ilitokea nimeitoa tu, si kama kazi ambayo mimi nimesema niitolee macho hasa nisimamie mwenyewe kazi kama vile nilivyosimamia zingine, Bombardier, Kadamshi, Inde, Bongo Flava na kazi zingine zote. Unajua msanii unapotoa wimbo sio unaposubiri utoe tena kazi nyingine kubwa ndio ukae kimya. Hapana, mimi nimejifunza kitu kimoja kwamba unapotaka kutrend ama uwe midomoni mwa watu na ukitaka kuwa kila siku msanii ambaye unazungumziwa, basi jaribu kufanya chochote. Sasa mimi kufanya skendo siwezi. Mimi kufanya sijui mambo ya kiki nini, mimi si mtu wa kiki. Maisha yangu si kiki, maisha yangu mimi ni kufanya mziki mzuri. Kwa hiyo nimeona kiki yangu ni kutoa wimbo tu ghafla kwa siku. Nimekurupuka Jumatano ile nikatoa tu wimbo Samba. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kama kustua tu watu kama bado naweza nipo na kuna kitu kipya kinakuja. Sio kwamba eti nimetoa Samba ni kusema ndo Samba ni mziki ambao ni na kazi nyingi pale pale kwa Touch. Sawa, na kazi pia kwa Karama P, Karari. Na kazi kwa Liza, na kazi kwa S2 Keys, na kazi kwangu, na kazi sehemu nyingi, na kazi sehemu nyingi sana. Ya, na kazi na kwa Makochali pia, kwa Beef Cha. Kwa hiyo kazi zipo nyingi na nimeshirikisha vijana pia. Fanya na Mbosso, nimefanya na Rayvanny, na kazi ambayo nimeshirikishwa na Lavalava, na kazi ambayo nimeshirikishwa na KondeBoy. Kwa hiyo kazi nyingi zinakuja. Pia nina kazi na Simba, Diamond Platnumz. Yes, kwa hiyo nina kazi nyingi sana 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 sana. Watu tuwasubiri kazi. Yes.
Nafasi kubwa ya vijana ambao umetoa kufanya nao kazi, tuliona Yankila umeweza kufanya naye na vijana wengi. Nikaongea na Yankila kuhusiana na nafasi ya DullySykes kwenye game, akazungumzia kwa ukubwa wake, namna ambavyo amekujua na anakufahamu na umekuwa ukisaidia baadhi ya vijana kwenye collab baadhi. Lakini list ya collab ambayo umenitajia hapa, asilimia kubwa zinatoka WCB. Ni huu karibu na Simba Diamond Platnumz, na ni kwa nini imekuwa collab nyingi na wasanii wa WCB tofauti na wasanii wengine ambazo zinakaa kama zinafuatana fuatana? Hujataja msanii mwingine zaidi ya wasanii wa WCB.
Wasanii wengine huwa natakaga kolabo nao. Mbona nishataka kolabo na vijana wengi tu. Nishataka kolabo na Vanessa Mdee, nishataka kolabo na bwana wake yule Jux. Lakini naona wanakuwa busy busy sana. Si kama wanakataa, hapana, ila wanakuwa busy na wanafurahia mimi nikiwaambia kwamba nataka kufanya nao kazi. Na Vikenzo pia naona ubize ubize, lakini wanafurahia sana na wanafurahia nafasi ambayo mimi nimewapa kuwashirikisha.
WCB pia wasanii wako busy, lakini imeonekana kama kuna urahisi fulani hivi. Hebu eka sawa hili.
Pengine WCB mapenzi yako zaidi. Lakini si hivyo, nisiseme hivyo, ila bwana ni wadogo zetu, mimi ni wadogo zangu bwana. Wapo busy pengine. Ya, kwa hiyo bado niko na WCB na Jumamosi au Jumapili inshallah tunaingia booth tena na Harmonize. Ngoma ya kwangu tena kwa sababu yeye kashanishirikisha. Kwa hiyo ngoma ya kwangu tena nyingine. Yes.
Sawa, kwa upande wako inakupa picha gani kuona kwamba kuna vijana ambao wanafanya kazi ya muziki, lakini nje na kufanya kazi ya muziki wameendelea kuipa thamani kile ambacho Dully amekuwa akikifanya? Moja ya hilo ni kwenye wimbo mpya ambao umetoka kwenye EP ya AfroBongo ya Harmonize. Kwenye moja ya nyimbo ambayo ipo kuna mistari ambayo ameimba Burna Boy na imeonekana kabisa melody kwa asilimia kubwa ni za Prince DullySykes. Mpaka kuja maneno kwamba huenda ya lyrics, huenda DullySykes alifanya alafu akaiacha, then Burna Boy akaja kupita kwenye mistari yake. Hili limekaa vipi?
Mimi kwa upande wangu nachukulia ni zawadi, kwa sababu Harmonize, kusema ukweli, Harmonize ndo kijana ambaye anaongoza kwa mapenzi sasa hivi katika wasanii wakubwa. Yeye nafikiri ndo anaongoza kwa yale mapenzi na mimi. Kwa hiyo alivyonisikilizisha tu ile biti, mimi niliimba juu. Nasifiwa kwa mapenzi na madem. Akasema, imeingia bro, naomba nifanye. Kwa kweli nilijisikia hata unyonge kwamba ameniomba, yani kaniomba kutoka kwenye moyo wake kabisa, yani anahitaji. Kwa hiyo nikaona mimi sina jinsi kumpatia kwa sababu riziki anagawa Mwenyezi Mungu. Sikumletea tamaa, nilifanya utu, nikampa naye apate riziki, maskini ya Mungu, pengine riziki yake. Kwa hiyo nimemwachia afanye kile kionjo.
So kumbe ambavyo walikuwa wakifikiria mashabiki ni kweli kwamba Dullysykes aliingiza kionjo, Burna Boy akaja kupita juu.
Mimi sikuingiza kionjo chochote. Nafikiri walimpa ngoma yangu ile ya mwanzo kwa sababu hazijapishana. Nasifiwa kwa mapenzi na madem, kila kona sasa wananiita handsome, na ninavojishembendua kwa pose, wanapagawa mpaka wananiita handsome. Nasifiwa kwa mapenzi na madem, kila kona sasa wananiita handsome, na ninavojishembendua kwa pose, wanapagawa mpaka wananiita. I say yes, yes, yo, kill them with the now, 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 now. Now kill them with the now, now, now. Walimpa ngoma yangu, nafikiri ameifuatisha na Harmonize ni mzuri kumfundisha mtu mpaka kuelewa. Nafikiri labda pia Harmonize amemuelekeza na kumfundisha yale maneno na amefanya.
Kutumika kwa Handsome kwako, kumekuja complain nyingi au kumekuja simu nyingi naamini kwako kwamba Dully unafaidika vipi na hili, kwa nini imekuwa hivyo? Diamond anatumia msemo fulani hivi broke kwenye nyimbo ambazo amekuwa akizifanya siku za hivi karibuni. Complaints zimekuja nyingi mtaani kwamba Dully anafaidika vipi? Dully amelipwa chochote kuhusiana na haya yote yanayofanyika?
Ile broken ya kwangu, kiitikio cha handsome ni cha kwangu, ni mali zangu, ni mali yangu. Kwa hiyo mimi mwenye mali nina uwezo wa kusema huyu ni mpe, huyu ni msimpe, huyu ni mwachie afanye, huyu asifanye. Makubaliano yetu mimi na WCB, ama umoja wetu mimi na WCB, au ukaribu wetu mimi na WCB, sidhani kama wengine wanajua. Pengine wanajua tu mimi nipo pale WCB, kwa hiyo nahitaji kupata pesa, nahitaji kupata nini. Utu kwenye maisha, tunapokuja kwenye maisha, utu na kitu vitu viwili tofauti. Mimi nilichagua kuwa kaka. Nilichagua kuwa kaka wadogo zangu wawe wenyewe wafanye kazi zao, ila mimi nimechagua kuwa kaka. Sio kama nimechagua kuwa kaka basi ninyonywe nisipate hela. No. Kwa kitu kionjo kama broke, niende nimfuate Diamond nimwambie usitumie. Da, kwa kweli itakuwa nimejiweka kwenye ujinga na utoto, nimejirudisha nyuma. Mimi ni kaka, yule ni mdogo wangu, mpaka anatumia kitu changu au wanatumia wimbo wangu. Ni jinsi gani wamekubali kazi yangu, na jinsi gani waliona ubora wangu, na jinsi gani wamekubali kuufanya mziki wangu kunipa heshima katika tasnia. Mimi nimemwachia Diamond atumie Broke, na mimi nitatumia. Nimemwachia Harmonize atumie Handsome, na mimi nilitumia na bado naweza kutumia tena. Mimi najua nafaidika vipi na WCB. Mtu mwingine hawezi kujua. Mimi najua nafaidika vipi na WCB. Wananisaidia vipi WCB. Najua wamenipa nafasi gani. Pengine wasinipe pesa, wakanipa heshima tu. Heshima ni kitu kikubwa sana katika maisha. Mtu anaweza akakupa pesa lakini bado hakuheshimu, akakudisrespect. Wasanii wangapi wanani disrespect? Vijana wangu, wadogo zangu, nimewalea mwenyewe.
Misifa's Camp, nimekaa nao wenyewe lakini wanani disrespect. Kwa hiyo mimi naomba haya maswali yasije tena. Nafaidika nini? Nafaidika nini? Kitu kidogo sana bro. Okay. Mwache atumie Diamond. Handsome. Nimempa mwenyewe na mimi ndo nimeimba pale nikamwambia imba hivi. Sawa, kwa hiyo mimi hapa nimepatia Harmonize. Najua mimi Harmonize. Kwanza Harmonize mwaka jana, ni mwaka jana ndo alikuwa mtu muhimu. Nilisema kwenye Wasafi mtu muhimu kwenye mwaka 2018 kwangu mimi alikuwa Harmonize, mtu bora. Kwa hiyo ni bora na bado bora jinsi anavyoniheshimu. Mimi Harmonize ninaposimama akiniona anakuja ananishika miguu hivi. Ananiheshimu, ananishika kwa ana heshima yake, anainama kwa kunishika miguu. Mimi nishakaa pale Masai siku moja nilisimama, kulikuwa kuna duka, Diamond kaja, kiatu changu kilikuwa kime kamba ime nani, alishuka, watu wanamwangalia wanampiga picha, alishika mpaka chini akanifunga viatu. Hiyo heshima aina gani? Mtu mwingine hawezi kufanya. Vijana wangu wenyewe wengine nimewalea na bado wanataka kushindana na mimi. Kwa hiyo mimi nimeruhusu kwa roho safi kabisa, wadogo zangu nimewapa watumie.
Kwa kauli hiyo, baadhi ya watu kutokana na ukubwa namna ambavyo wanamfahamu Dully, watu hawakosagi maneno, wanaweza kusema Dully kajishusha na nini. Una kipi cha kuongea kuweka sawa hili sasa hivi kwamba hutoka kulizungumzia tena na liweke sawa kwa watu ambao wanajaribu kutengeneza kama chuki, kumjaribu kumforce Dullysykes adai labda hela au nini ili kutengeneza namna fulani. Unajua watu wana haya mambo mengine yanatengenezwa tu yanatokea.
Mimi sihitaji hela jamani. Sihitaji hela, na sio tu kwa Diamond, hata kwa hata mtu mwingine, hata anaweza akatoka msanii tu mwingine.
Hawatoki sasa hao.
No, sasa anaweza akatokea as long as ananiheshimu, akaniomba wimbo wangu, mimi nampa. Kwa sababu
Wasione WCB tu.
wasione WCB, kwa sababu wimbo wangu kurudiwa mimi kwangu nachukulia tuzo, sina tuzo hata moja ujue. Kwa wimbo wangu umerudiwa kwangu naona kama tuzo. Na kionjo kidogo tu jamani. Nasifiwa kwa mapenzi na madem, hicho tu mbona kidogo sana. Michelle, angechukua wimbo mzima hapo pengine ningeenda kusema bwana Harmonize, hapa inabidi tufanye kitu. Unipatie kiasi fulani na mimi nipate kiasi fulani. Na wewe upate kiasi fulani. Lakini kionjo kidogo, watu wengi mbona wanarudia vionjo vya wanamuziki wakubwa ukiacha mimi. Michelle, na sikujishusha kukubali, mimi nina utu. Sawa, wasinifosi kufanya nigombane na watu wangu kwa ajili ya kitu kidogo, utu tu, kitu kwa ajili ya kitu. Pesa ni kitu. Kama ukiwa binadamu huwezi jua, unaweza ukawa ukafanikisha zaidi kuliko hata kitu.